Mpendwa mtazamaji wa makala ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, ukiambiwa tembea uone, kuna vitu vingi sana vya kuona. Hakika leo nimejionea. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hujafa hujaumbika. Sio kila mwanamke anayebeba ujauzito anajua nini anachokwenda kuzaa, anajua nini Mungu amempangia kukileta duniani. Lakini pia Mungu anapoleta matatizo au Mungu anapokuletea jaribu, anakuonyesha na mlango wa kutokea. Lakini wapo wengi ambao wanakata tamaa, wapo wengi ambao bado hawajajua mlango wa kutokea. Leo katika ofisi zetu za Nitetee Sauti tu. Leo katika ofisi zetu za Nitetee Foundation tumetembelewa na mama mmoja akiwa na watoto wake wazuri watatu. Lakini ukweli mimi kama mama niliyeingia leba nikazaa watoto wangu wawili, nimetokwa machozi. Watoto hawa wamezaliwa na mama yao na alikuwa ameolewa, atatuambia historia yake. Lakini shida kubwa walionayo watoto hawa hakika inaumiza. Karibu sana dada.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Levina Kazimiri.
Levina, karibu. Unatokea wapi?
Natokea Karagwe, wilaya ya Kyerwa.
Hebu tueleze historia ya maisha yako.
Mimi natokea Karagwe, wilaya ya Kyerwa. Mimi nilibahatika kuzaliwa na familia moja, nikakuwa sina baba wala simjui baba wala sina ndugu, niko peke yangu. Nikakuwa nikawa mkubwa, nikakuta mama ameolewa na mwanamume mwingine, akazaa watoto. Sasa hao watoto wakaanza kunitesa. Kukua kwangu sikubahatika kusoma, maana nilikuwa sina baba. Teseka baba, mama, nikamuuliza kwani namsumbua sana mama, mimi sina baba. Ananiambia na usinisumbue, kwani hauna ndugu zako? Kaa hapo. Nikakuwa hivyo, sikusoma. Nikapata
Hao ndugu zako wengine ambao walizaliwa na mama walikuwa wanasoma? Wao walikuwa wanaenda shule?
Ndio.
Wewe kwa nini ulikuwa uendi shule?
Mimi nilikuwa mama akunipeleka shuleni kwa sababu sina baba, yaani nilikuwa sionekani kuwa mtoto pale kwenye familia hii. Mama alikuwa ananitesa sana, mama alikuwa ananihangaisha. Mama akitoka tu akaenda shambani, ninanyimwa chakula na dada zangu. Nikakaa pale, bahati nzuri nikapata mwanaume nikaolewa. Nikaolewa mwaka 2009. Nikazaa mtoto wangu wa kwanza akawa mlemavu, ana sehemu za siri, yuko hivyo. Jamii wakaanza kunicheka, ukoo nilioolewa wakaanza kunicheka, hawanioni. Nikavumilia tu, nikasema kwamba huenda nitachukua mimba nyingine na mimi nizae mtoto mwingine ambao amekamilika.
Tukianzia hapo, ulipozaa mtoto wako wa kwanza, ilikuwaje?
Ndio.
Siku umejifungua, ilikuwaje mpaka ukagundua kwamba mtoto wangu niliyemzaa hana sehemu za siri, sehemu za haja ndogo?
Na nilipomzaa hivi, nilimzalia hospitalini. Nilipojifungua hivi, yaani mtoto mkojo ukaruka juu. Akasema, mbona mtoto anakuwa hivi? Mama pole. Mtoto wako ni wa kiume lakini tunaona alama tu kwa sehemu zake za kiume ni kama kanguruwe kidogo, yani ni kidogo, yani kanafanana kama kanguruwe. Nikaamka wakanifanyia usafi, kumwangalia mtoto wangu, nikaanza kulia. Wakasema usilie, Mungu amekupa hivyo, usimkufuru Mungu. Nikakaa na mtoto wangu, nikanyonyesha mtoto wangu, akafikia miaka ya kutoka, akafikia miaka 2 na mwezi mmoja, nikamwachisha.
Na wakati umetoka kujifungua, mtoto akaendelea kukua, mme wako alilipokeaje?
Mwanaume, yani nilipofika nyumbani, kwa kusema ukweli mimi nilikuwa nakula dagaa. Nilikuwa nakula dagaa, sikufanyiwa sherehe ya mtu kama mtu amejifungua. Kula dagaa hapo. Ananiona hivyo, yeye kazi yake nikaanza kupigwa sasa. Kiboko, ninapigwa kiboko, yani nisiombe chumvi ndani, kiboko. We ulizaa mtoto gani? Huyu ni mtoto gani? Nenda kwenu. Mi kwetu nilikuwa nakwenda kila siku nyumbani. Nilipofika nyumbani wakaanza kunitesa. Wakanitesa, wakanitesa, uliyapenda we mwenyewe. Kwa nini uolewe hivyo? Ukimbilie kuolewa. Unaolewa ukiwa mtoto mdogo. Nilikuwa na miaka 16. Unaolewa ukiwa na mtoto mdogo. Pata shida tu ukome. Hayo ni ya kwenu.
Kwetu sipajui. Kavumilia na mtoto wangu, nikachukua mimba ya huyu. Mume wangu hapa aliniambia hivi, usizae tena, unaweza ukazaa kichwa tu, siwezi kuzaa na wewe tena mara nyingine. Mimi nikalazimisha hapo, nikaamua hivi kwamba niokoke, nikakimbilia kanisa la FPCT, nikapiga magoti, nikaanza kuomba na kumlilia Mungu kwamba Mungu wangu niangalie hapa kilio hiki. Mungu nikajua kwamba amenisikia kilio changu, anisaidie.
Ulikuwa unamuomba nini Mungu?
Nilikuwa namuomba na mimi anipe mtoto wa kiume aliyekamilika, na mimi nionekane kwamba nimejifungua mtoto mzuri. Sasa nafika hospitalini, natoka nyumbani, nakuja
Ulimwacha mume wako nyumbani wakati unaenda hospitali kujifungua mtoto wa pili?
nilimwacha nyumbani kabisa, mpaka nilikuwa na vikundi pale, kikundi kikanisaidia, nikajikopesha shilingi 10,000, nikalipa mimi mwenyewe, nikachukuliwa hospitali na majirani wakanisaidia. Hapo hapo ninafika nikajifungua. Lakini hizo hela si kwamba mwanaume alitoa, alikuwa anasema kwamba siwezi yani kusaidia. Siku utakapojifungua mtoto mzuri nitakusaidia. Uende.
Kwa hiyo ulivyojifungua,
Akapata taarifa kwamba ni tena nimejifungua vile vile nalivyo hivyo hivyo, yale maharage ya nyumbani akayauza, akaenda kunywa, akanisubiri kweli. Nilipotoka hivi kwenye kuzaa kule, nikafika nyumbani, akaja usiku. Alipofika akaniambia hivi, si majirani niliokuwa wananisaidia kupika wameondoka. Akaniambia hivi, umekoma, usijue kwamba umezaa, mwisho nitakuacha hapa hapa, utanyanyasika na vitoto vyako hivi. Mimi sizaidi vilemavu. Mwanaume
alikuwa na mtoto mwingine yote wa nje ambao ni mzima wa kiume?
akasema siwezi kuzaa na wewe vilemavu, nitakuacha hapa hapa uteseke. Ni kweli akaniacha na mtoto wangu wote wawili.
Huyu mdogo alikuwa na miaka mingapi?
Yule huyu mdogo nilikuwa navumilia kweli, napigwa kabisa, mi na alama, naona vidole vyangu, miguu yangu hizi ni fimbo, na nipiga mpaka nivimbe, uondoke nyumbani, usikae hapa. Na mimi nagangania pale, niende wapi nyumbani? Na penyewe ni pale pale. Nikagangania, mwisho hata akaniacha, kakimbia miaka hiyo 3, akaenda. Juzi tarehe mwezi Januari nikaanza nikachukua huyu shuleni. Nipo shule nyumbani, mwalimu mkuu kanitumia barua kwamba njoo shuleni. Nikaenda, fika shuleni, mwalimu mkuu akaniambia hivi, dada, huyu mtoto hataweza kusomea hapa. Huyu mtoto wenzake wanamnyanyapaa, wanamvua, wanamtesa, wanamwangalia masikio, wanamtukana, hataweza kusoma, bali umchukue kwenye shule za walemavu. Nikamuuliza mwalimu, mimi shule za watoto walemavu sijui mahali zilipo, na uwezo wa kuchukua mtoto wangu shule za walemavu siwezi. Akasema wewe hausikii redio? Kamwambia sijawahi kusikia wala na redio sina. Akasema hivi, wewe nenda uulizie, kuna shirika wanatangaza kwamba wanataka watoto walemavu, usikie, yani uende vyovyote vile. Si nilikuwa peke yangu.
Kipindi hicho huyu wa pili ni mdogo.
Nikachukua maharage nyumbani, nilikuwa na maharage nikayauza, nikaenda hiyo shule, nikafika, ilikuwa ni shule ya washirika wa sister. Sasa yule sister nilipofika, akamwangalia mtoto, akapekua, akaona, akaniambia hivi, mama, hao watoto ni kweli sisi tutawachukua na tunakuona jinsi ulivyo, tutakaa nao, lakini hao watoto wakifika mbele wataziba. Sasa wakiziba tutafanyaje sisi? Nakuomba uchukue hao watoto hospitali Bugando. Kumwambia sister, sina uwezo wa kufika Bugando. Akaniambia hivi, nenda kanisani kwenu uombe barua, uanze kuzunguka, unaomba msaada ili watoto wafike hospitali Bugando. Ni kweli nikachukua barua, nikaomba barua, nikapewa kanisani kwetu. Tangia Januari nazunguka, natembea kwa mguu, natembea, ninafika nyumbani usiku. Amemaliza miaka 3 hayupo ndani ya nyumba, sijui yuko wapi, wala sina na namba yake ya simu. Usiku nasikia mtu anagonga mlangoni, Anaita alafu anajigombeza kwa sababu aliacha nyumba, yani ilikuwa ni mazingira ya kutatanisha kweli. Akakuta nimeshajenga. Sasa nikasikia mtu anasema hivi, huyu mwanamke ana akili, anauza ardhi yangu, anaenda huko, anaanza kujenga. Hii, wanaanza kujenga watu nyumba hii. Sasa nitaivunja, nitamuonyesha na huyu aliyenunua ni mjinga. Nipo nimesikiliza.
Hajui kama ni wewe.
Nipo nimesikiliza. Mwisho wa yote akasema sasa acha niite. Acha niite. Utanikoma wewe uliyenunua hapa.
Usiku.
Usiku saa 7 za usiku akaita, nikaitika, nikaamka nikafungua. Akasema ni wewe umejenga hii nyumba? Akasema sasa nimerudi. Siku hizi yani umekaa ukaonekana una wanaume wengine. Kanyamaza. Mwisho wa yote pale pale siku hiyo nikachukua mimba. Akaondoka. Alienda kesho yake akaondoka. Na mpaka sasa sijui yuko wapi.
Ulichukua mimba ya huyo?
Nikachukua mimba ya huyu alafu nimeanza mchakato wa watoto na sasa hivi sijui yuko wapi. Hela zangu
Yaani siku hiyo moja tu na akaondoka. Hakulala hata.
Yaani alilala alikuja Jumapili na akalala Jumapili, Jumatatu, Jumanne asubuhi alikwenda hivi kama nakwenda kukojoa nje. Sijawahi kumuona.
Usiku.
Jioni saa 2 na sasa hivi sijui yuko wapi. Sijawahi kumuona. Watoto wangu nikaanza kujiandaa ili nifanye nini? Nipande maharage mengine ili nivune. Nikiomba msaada niongezee ili nipate kuja Mwanza. Nikapanda maharage mwezi wa 7 nikavuna gunia moja nikauza, na zile walizonichangia nikafikisha hela za kuja huku Mwanza. Nikaja, lakini nilikuwa nasikia kwamba kuna watu wanaosaidia watu ambao hawajiwezi, wakitangaza watu wanasaidiwa. Sasa ni mimi sina simu, sina, nitafanya nini? Nikaja Mwanza na mimba yangu, nikafika Bugando, nikapokelewa, watoto wangu wakaanza kuhudumiwa. Nilikuja na ndizi pale, ndizi wakaniambia kwamba sisi Bugando hatupiki, kwa sababu nilikuwa najua sina uwezo wa kununua chakula. Wakasema Bugando hatupiki, labda ukauze. Nikachukua zile ndizi kuuza pale kantini. Nikamkutana mama akasema, we mama una shida nyingi, usiuze chakula hicho, bali uje nikupe sufuria na mkani wangu na jiko, utakuwa unapika unakula na watoto wako, alafu unarudi pale mnapolala. Ni kweli
Mlikuwa mnalala wapi?
tulikuwa tunalala pale mapokezi
Chini au kitandani?
chini, hapo mapokezi chini, na watoto wangu nilikuwa nalala nao.
Na watoto?